Mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine ambako wakati bunge likiendelea na shughuli zake mbele ya kikao cha Rais Uhuru Kenyatta, Wakenya hawakukosa kushiriki kwani walikuwa wamekita kambi nje ya majengo ya bunge ili kufuatilia hotuba hiyo ya rais japo kwa umbali. Mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo alikusanya baadhi ya matarajio yao na vile vile maoni ya baadhi ya viongozi nchini baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kusomwa.
Bila shaka ni shughuli ambayo imepatiwa uzito unaostahili, tukianza na mbwembwe zilizokuweko kwenye gwaride na hotuba hii inavyoendelea, Wakenya wako na maoni mbalimbali, pia tukitaraji wabunge na vile vile maseneta watakuwa na maoni ya kutoa baada ya hotuba hii. Na vile vile niko na baadhi ya Wakenya wazalendo ambao wako nje ya majengo ya bunge kufuatilia kila kinachoendelea. Lakini je, matarajio yao ni yepi kutoka kwa hotuba yake rais? Na jina waitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Yagon.
Bernard, unatarajia nini kutoka kwa hotuba yake rais?
Ningependa president wetu atuongelee juu ya insecurity hasa katika nchi hili, jiji la Nairobi na ile sehemu zingine za Northeastern.
Nataka aongee juu ya counties na achunguze any governor ile amepora nchi hii na kupeleka pesa nje.
Saa hii natarajia aongee kuhusu corruption, sana sana hawa wabunge wetu, na ningetaka kumwambia rais ajue tulimchagua, tulimpatia nguvu, aende huko aongee, atumie sheria bila wasiwasi kuogopa mtu yeyote.
The president has done so well, considering even that some of the past government is referring to is a government that was led by his father. It means that he has the courage, the confidence, and to also move forward to suggest that we need reconciliation.
Hii ripoti na ifanywe wazi ndio tujue ni akina nani, tuache mambo ya kukisia.
Those advisory measures should step aside so that this country moves forward in the war against corruption.
We welcome the apology. I mean, as a Kenyan, I welcome the apology for atrocities committed by this government and the previous governments. But after an apology, usually you want to see change.
We welcome this challenge and hope we'll be able to respond timeously and to the satisfaction of both the President and Parliament.
Atende sasa. Walisema wakiingia kusema na kutenda. Asa sema sasa ni atende.
That is wrong. He is the commander-in-chief of this Republic of Kenya, and these people are under him. He appointed some of them. So what the president should tell the nation that so and so individually, give names and tell them to step down.